Jina langu ni Thauria Diria, ni Vice Chair kwenye Tanzania Para Swimming Association, na lengo la mashindano haya ni kuidentify watu waliokuwa na walemavu, kuweza kujaribu kuwatafuta watu tuweze kuwa classify na waweze kujulikana, tuweze kuwatafutia njia waweze kwenda kupata license ya mashindano waweze kurepresent Tanzania. Manake bila kufanya hivi hatuwezi kuendelea, na pia tuweze kukuza watoto au watu wazima walokuwa wanaweza kuogelea walemavu.
Labda mnatafuta wachezaji wangapi ambao identification?
The more the merrier. Tukipata zaidi tunashukuru, maanake si kwa leo tu, na kuna future. Sasa lazima tuwe na watu wengi.
Yeah.
Yeah.
Labda una neno gani kwa serikali labda kuhusiana na
Serikali tunaomba watusaidie na tuwe pamoja nao na tupate support, sababu mpaka sasa hivi hatuna support yoyote baada ya wafadhili tuliowapata. Na kwa kweli serikali ni muhimu kwa watu walemavu kuweza kutoka nje na kuonekana, wawe inclusive kwenye ma sports na katika events zozote zilokuweko. Si vizuri kuwaficha. Na ndio maana na sie tunashukuru tumepata watoto wengi na tunafurahi kuona hivyo, na watu wasichukulie kama wana tabia mbaya au nini, wanaweza kubehave. Na ni kitu muhimu kwa watu kuelewa kama ni binadamu kama watu wowote wengine, ila tu Mungu kawapa kipaji kingine kushinda sie wenyewe.
Kwa wazazi ambao wanaficha ficha watoto walemavu,
Watoe, waone kama leo hapa tulivyowaleta wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna watu wametoka mpaka Zanzibar wamekuja hapa kushiriki pia. Ni kitu muhimu kwa watu kujua kama wanaweza kufanya kitu kama hivi.
mna mpango labda wa kuingia mashuleni kutafuta vipaji?
Ndio maana tumefanya hii tuweze kuidentify, alafu tuweze kujua watu gani walopata first, second and third, tuweze kuwakuza. Hata ikiwa kama hawana wafadhili, tujaribu kutafuta wafadhili tuweze kutufadhili sisi tuweze kuwaendeleza.
Sawa sawa. Hapo sawa. Asante sana.
Asante.